Kiukweli ndani ya Simba kumekuwa sasa hivi kuna viongozi wababaishaji. Na tukisema tuna viongozi wababaishaji ni viongozi ambao kwanza wajiamini. Kiongozi mwenye kujiamini huwezi ukaupeleka mkutano kiuoga na kidikteta. Maana tunaposema kiuoga ni kuogopa wanachama kutoa maoni yao. Kidikteta ni kukandamiza yale maoni ya wanachama yasiwepo, unataka maoni ya kwako wewe ndio yawepo. Kwa mfano, tunakwenda kwenye mkutano huu, mpaka sasa hivi si hatujapewa makablasha ili tuweze kupitia na kuweza kujua tunachoenda kujadili kwenye mkutano ni nini. Hata kama kwenye mkutano wa kawaida lazima upewe agenda siku 7 kabla. Ibara ya 28(2) inazungumza hivyo, lakini mpaka leo hii si hatujafuata. Kwa hiyo mpaka hapa tayari kwanza wameshavunja katiba. Sasa kama wameshavunja katiba, kwa maana sisi tunakwenda kwenye mkutano, lakini tunaomba wanachama wenzetu nao waende kwa wingi. Tunapokwenda pale ni kwenda kuipinga hii rasimu ya katiba na kuhitaji huo mkutano uwe mkutano wa kawaida, ili sasa ndio twende kwenye mapendekezo ya kuhitaji kwenda kwenye mchakato wa katiba. Na tunasema hivi kwa sababu tumejitosheleza na kujua, kwa sababu kwanza kwenye hii kamati yao ya katiba, watu waliokuwepo mule ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti, wote wanatoka upande wa Mo. Manake tayari kwamba wao wanajipendelea wao. Hussein Kita Mlanga yeye ni mjumbe alioteuliwa na mwekezaji Mohamed Mo. Kwa hiyo huyu moja kwa moja kabisa hawezi kutufeva sisi wanachama, lazima atamwangalia sana mwekezaji ambaye yeye ana asilimia 49, sisi tuna 51. Wakati sisi mpaka sasa hivi katika klabu ya Simba tulitakiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba ndo awe na nguvu, aweze kuitisha mkutano wa wanachama pasipo kupitia bodi, kwa sababu mkutano wa wanachama unatuhusu sisi wanachama. Inatakiwa hii agenda hiyo ingie kwenye rasimu ya katiba au kwenye katiba, lakini hiyo haipo. Kuitisha mkutano mpaka amliwe na bodi, umeona wapi? Wakati ana asilimia 51, hiyo ni kutubana. Lakini ukiangalia kwenye hii kamati ya katiba kuna dada anaitwa Aziza. Yule dada ni anaitwa Aziza Omari Msangi. Yule dada ni mjumbe anatoka kwa upande wa Mo. Si hatuna kwenye kamati ya utendaji ya Simba Sports Club kuna dada anaitwa Aziza. Si tunamjua anaitwa dada anaitwa Asha Baraka. Huyu ametoka wapi? Maanake ametoka kwa Mo, na yeye ndio anakuwa makamu mwenyekiti wa hiyo kamati. Sasa uone hapa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wote wametoka kwa Mo. Ni kutubana sisi. Sasa kama sisi wanachama, na naomba wanachama wenzetu kwenye hili wasio wanafikiria mara mbili mbili. Hili tuwe letu moja. Si hatuwezi kubakia na magamba ya kadi.
Sema, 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 Simba, sema.
Unapotufinya sisi kutuambia eti kwamba kwenye mkutano wa wajumbe wawili, viongozi wa wilaya na viongozi wa mkoa, yani sisi tubakie na magamba. Sasa yale magamba sisi tuna kazi naye ni ya nini? Hivi mimi naenda kulipia kadi kweli? Alafu na kadi yangu naenda kulipia ili manufaa nini? Kwa sababu mimi kulipia kadi yangu, haki yangu mimi ni kwenda kwenye mkutano mkuu, kwenda kuitetea klabu yangu ya Simba na kwenda kupendekeza kiongozi anayetakiwa kugombea. Sasa leo ukiniambia mimi nikae nyumbani na gamba afu unaniamrisha niende nikalipie, yani hela ya kula ugali watoto wangu nikalipia, ambayo kadi ambayo haina manufaa yote ndani ya Simba kwangu mimi, uwezo wa kugombea hata uongozi wa wilaya, kwa sababu uongozi wa wilaya umeshasema kwamba anayetakiwa kwenda pale ni kiongozi anatakiwa mwenye elimu ya form 4, tayari na hadi huko ameshatubagua. Wakati kwenye katiba mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbunge anakwenda kuijadili nchi, anakwenda kwa madamu anajua kusoma na kuandika, manake ni darasa la 7. Kwenye Simba unatakiwa uende na form 4 hadi kwenye wilaya. Wapi na wapi hiyo? Mbona wanataka kutubana? Alafu ukiwauliza wanasema kwamba serikali. Na mara nyingi wanapenda kukimbilia kwa waziri mkuu. Simba mwenzetu katuita, tumekaa naye vikao, ametuambia na anaizungumza try again. Tukikaa naye kwenye vikao anazungumza hayo kwamba bwana nimeenda nimekutana naye, kwamba yule amezungumza, amesema kwenye Simba sasa hivi mnatakiwa muendeshe hivi. Wapi na wapi? Kwa nini unapenda sana kukimbilia kwenye serikali? Akikaa na kwambia BMT wameniambia niweke viongozi wa wilaya. Kama hao BMT wamesema kwamba ndani ya Simba kuwe na viongozi wa wilaya na mkoa, mbona Yanga kule kuna viongozi wa matawi ndio wanaenda kupiga kula? Sasa hapa tunashangaa Simba kuna maamuzi haya, Yanga kuna maamuzi haya. Hawa BMT wanaamua haya maneno? Hapana, ukiangalia ni uongo. Sisi ndani ya Simba tunataka kwanza tunataka rasimu ya katiba hii hatuitaki. Tunataka Jumapili uwe mkutano wa kawaida. Tunaomba tuheshimiane. Na tunaomba Afande Mudi, tunajua kwamba unatumika Kwa jinsi tunavyoona, maanake mara nyingi sana kwenye mambo ya Simba unatutisha virungu sana, lakini kwenye hili tunaomba wewe, inaweza wewe mwana Simba mwenzetu, lakini leo usiangalie tu kwa sababu wewe uko kwenye una ajira kwenye jeshi la polisi. Angalia wana Simba, Simba wanayo inapotea sasa hivi. Simba sasa hivi hadi timu za ndogo ndogo imeidharau kwa sababu viongozi walikuwa hawajui mpira na kwa sababu wanaishi kama madikteta. Sasa hivi imefikia hatua wao wamejimegea, wameshafanya hii Simba ya kwao, lakini hapana, tunataka kwenda kuijadili katiba iliyonyooka, na katiba iliyonyooka baada ya mkutano huu ndio tutapendekeza viongozi. Mwenyekiti tunataka wa kamati ya katiba atoke ndani ya Simba Sports Club, makamu mwenyekiti atoke ndani ya Simba Sports Club, zeni ndio twende kwenye mchakato wa katiba. Tunaomba hili lifanyike, na tunaomba viongozi wa serikali kupitia mkuu wa mkoa, wewe ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, tunaomba kwenye hili, tuma askari wako wafuatilie kuja kuchunguza kwenye mkutano, wana Simba tuna vurugu au viongozi wa Simba wana vurugu, kwa sababu tunaletewa watu hawapo kwenye katiba na wanataka kuja kupitishwa, na watu hao tunawajua, kwa sababu wana Simba si wenyewe tunajuana, huyu hana kadi tunawajua na tunawajua kweli kweli, sio uongo. Hata mkutano uliopita tuliwaona na mkutano huu tunawatahadharisha. Mtu kama yule mama Boko hana kadi, kapata lini? Kwenye mkutano anaingiaje? Mama Boko kadi kapata lini? Kila siku Mama Boko ukimwangalia tunamuona hana kadi. Kwenye mkutano huu wa uchaguzi kenda na kadi, kapata wapi? Na tunaomba hivi vitu visitokee tena. Maanake tumezungumza tunafinywa, tunazungumza wanafinywa. Na tunaomba kwenye haki yetu hii nyooke. La sivyo tutakuja kweli kufikishana mahakamani. Kwa sababu hili swala tuwezi kuliacha. Hili swala kikatiba na tutafika mpaka mwisho. Na tunaomba kiongozi waziri wa michezo Damas Ndumbaro, waziri mkuu, tunaomba kwenye hili, Mama Samia kwenye hili tunaomba. Huwa unajitolea sana kwenye michezo, lakini huku kuna ukandamizaji. Kuna watu wameingia kwa mabepari yanataka kuteka Simba. Tunaomba kama wewe kweli kama unataka kuamini hili, chukua baadhi ya wenye wa upande wa walalamikaji, upande wa Simba Sports Club na viongozi, utukutanishe Mama Samia ili ujue ukweli uko wapi. Si tunaizungumza kuna ukweli. Tunaomba mama, ili kwenye hili ikiwezekana una watu wako watume kwenye mkutano waje kuja kuchunguza, utakuja watakuletea habari nyingi sana. Humu ndani kuna ukandamizaji mkubwa sana. Tunaomba mama kwenye hili utusaidie, tuma watu wako, tunajua mwenyewe kwa sababu una shughuli za kinchi. Endelea mama, unaupiga mwingi, lakini kwenye huku tuletee watu wako, tuletee tu watu wako waje wachunguze. Hadi kwenye reja pale siku ya uhakiki, au watu wako wateue waje wafuatilie, wanaikuja pale ni wanachama kweli halali, wafuatilie. Utaona utakuja kukwambia tu kwamba kuna ukilikaji mkubwa sana. Kwa hiyo kwenye hili tunaomba ututetee Simba. Nguvu moja. Asanteni sana.
Upiga mwingi baba.